Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Ni msimu wa 88 mtazamaji wa kipindi cha usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, na kwa mwaka huu 2024 maonesho haya ya kilimo ya kimataifa maarufu kama Nanenane yanafanyika hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Nzuguni. Maonesho haya mtazamaji yamefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Agosti mosi. Na maonesho haya mtazamaji yameanza rasmi Agosti mosi mwaka huu 2024 na yanatarajiwa kutamatika pale Agosti 8 mwaka huu huu 2024. Na kauli mbiu ya maonesho haya mtazamaji ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. LATRA ni mdau mkubwa wa maonesho haya Nanenane mtazamaji, na ni kwa nini basi? Ni kwa sababu LATRA ndiyo taasisi pekee ya umma ama ndiyo mamlaka pekee ambayo inatoa zile leseni za usafirishaji zinazosaidia usafirishaji wa pembejeo na mazao kwa jumla kutoka kule shambani mpaka kumfikia mlaji.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Mtazamaji, kipindi cha leo kinahusiana na ushiriki wa mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini LATRA katika maonesho haya ya kilimo ya kimataifa maarufu kama Nanenane hapa jijini Dodoma. Ninaokaribisha mtazamaji katika kipindi hiki maridhawa kabisa cha usafiri na maendeleo kutoka LATRA ni mimi yule yule Malkia Nguvu kutoka LATRA, Mambwana Jumbe. Mtazamaji, katika maonesho haya yanaendelea hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, wadau mbalimbali wa sekta hii adhimu kabisa usafiri ardhini wamejitokeza kwa wingi ili kufahamu kile mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kilichowaletea. Miongoni mwa wadau hao ni Bwana Hamza Johari ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania NTCA, na mara baada ya kuzuru katika banda hili la LATRA alikuwa na haya kusema.
Leo nimepita hapa katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini. Kwa kweli nimejifunza mengi na nichukue nafasi hii kuwapongeza LATRA kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kwa kweli tunashuhudia usalama katika usafiri wa ardhini, kwa maana usafiri wa barabarani, lakini na usafiri wa treni ambao sasa umeanza kwa kasi katika taifa letu, na tunaamini kwamba ni kutokana na kazi nzuri ambayo LATRA wanaifanya. Lakini tumeshuhudia uboreshwaji wa huduma mbalimbali. Jana nilikuwa namnunulia mtu tiketi ya basi online. Naona mabasi sasa hivi wako online, unaweza ukaingia online ukanunua tiketi na ukapata hapo hapo. Lakini nimeangalia mfumo wa kufuatilia udhibiti wa spidi kwamba unaweza ukaingia na kama dereva anakwenda kasi ukatoa taarifa yako na ikafika LATRA mara moja na wakachukua hatua stahiki. Kwa hiyo tunawapongeza sana LATRA kwa kazi nzuri ya kudhibiti usafiri wa ardhini, na tunaamini kwa kazi yao hii nzuri wanachangia katika kuimarisha uchumi wa taifa letu na Watanzania kwa ujumla, maisha yao yanabaki kuwa salama. Asanteni sana, tunawapongeza sana LATRA.
Vile vile mtazamaji, Bwana Daudi Daudi yeye ni katibu mtendaji kutoka Baraza la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini, na hapa baada ya kutembelea banda hili alikuwa na haya machache ya kuzungumza.
Kwa kweli ni upande wa huduma ambayo walianza kuitangaza kwamba ilikuwa rasmi tangu hata kwenye maonesho ya Sabasaba, na hata sasa wameendelea kuielezea inavyofanya kazi. Ni huduma ambayo inampatia mtumiaji wa usafiri uwezekano wa kupata taarifa ya kwamba chombo anachosafiria, yaani mabasi hasa ya masafa marefu kwa sasa, kwamba liko maeneo gani, linakwenda kwa mwendo gani. Kwa hiyo anaweza akajua kama analitegemea kwenye kituo fulani, anaweza akategemea litafika baada ya muda upi. Nasema ni huduma nzuri sana kwa sababu inaongeza thamani ya usafirishaji.
Wadau wengine mtazamaji, katika jiji hili la Dodoma na viunga vyake, nao walipotembelea banda hili walikuwa na maoni gani?
Mmoja wa mdau ama mteja ambao nimeamua leo kutembelea banda la LATRA kuona shughuli zao zinavyoendelea na mafanikio mbalimbali wanaofanya katika upande hasa katika masuala ya digital, kuhakikisha kwamba inampa mtumiaji wa mifumo au inamwezesha raia wa kawaida kujua namna gani anaweza amini mifumo inaweza kumsaidia katika upande wa usafirishaji. Kwa hiyo katika sehemu ambayo nimevutiwa kwa upande wa LATRA kwa kweli ni huu mfumo ambao unaitwa PIS ambao ni Passenger Information System, ambao kwanza unamwezesha abiria kufahamu kwanza kujua kwamba basi lake labda kwa mfano anataka kwenda mkoa fulani, kwanza inaweza kumwezesha kujua ni basi gani, muda gani atalipata, au katika kituo kile ambacho yupo ni basi gani kwa muda huo litafika pale. Lakini vile vile ni mfumo ambao unaweza kumwezesha kujua kwamba lile basi katika safari ya kuelekea pale liko wapi. Hiyo ni moja ya faida kubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwanza nimejifunza mambo mengi, lakini pia natoa wito kwa Watanzania wenzangu, wadau kama mimi, kuanza kuwa karibu sana katika matumizi ya hii mifumo.
Nimekuja hapa eneo la Nanenane, lakini nimejifunza mengi katika banda hili la LATRA. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza, nimejifunza namna ambavyo naweza nikaangalia usafiri wa mabasi kwenye mfumo. Nimeweza kujua namna gani ambavyo naweza nika manage either ratiba ya basi linatoka Mwanza, liko wapi na linafika saa ngapi. Mfumo huu kimsingi nilikuwa sijui, lakini kupitia maonyesho haya ya Nanenane nimeweza kupata namna ambavyo naweza labda ni ndugu yangu anasafiri, tumepoteza mawasiliano, lakini najua amepanda basi gani. Kiingia kwenye mfumo nitaona kwamba saizi labda yuko Shinyanga, yuko Mwanza, yuko sehemu gani. Kwa maana hiyo naweza nikamanage kwamba ni muda gani ambaye anaweza akafika stendi ambayo mimi nipo, nikaenda nikampokea kwenye basi husika, mwisho wa siku nikaondoa mtafaruko wa namna ambavyo inaweza ikawa ndivyo sivyo. Kwa maana hiyo hicho ni kitu kikubwa pia. Wito wangu kwa Watanzania waweze kufika katika mabanda ya Nanenane kujifunza, hata katika ofisi pia, kwa sababu pia tumepewa vipeperushi ambavyo vina mawasiliano ya watu ambao unaweza ukawapigia wakakupa mwongozo na ukaweza ukapata elimu zaidi.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya. LATRA.
Mtazamaji, hapo mwanzo nilikueleza kwamba LATRA ni mdau mkubwa kabisa wa sekta hii ya kilimo pamoja na maonesho haya ya Nanenane yanayoendelea hapa jijini Dodoma. Nami bila hiana nikupeleke kwa CPA Habibu Juma Suluo, yeye ni mkurugenzi mkuu kutoka LATRA, akielezea kwa kina kuhusiana na jambo hili.
Tuko kwenye viwanja hivi vya Nzuguni Nanenane, ni maonyesho ya kilimo ya kimataifa hapa Dodoma. LATRA tunashiriki, sisi ni wadhibiti wa usafiri ardhini. Hapa jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha wananchi kwanza wanafika hapa kwa wepesi kabisa. Huu usafiri wa kuja hapa na kurudi wanakokwenda. Kwa hiyo tunarahisisha kuhakikisha ratiba za mabasi kuja hapa, haya magari ya mijini, lakini kuna watu wanatoka mikoani wanakuja hapa, wanasafiri kwa mabasi, wanakuja usiku, wengine mchana, asubuhi, jioni. Hao wote ni wadau wetu wanapokuja kwenye viwanja hivi. Na sasa hivi kuna treni ya kisasa ile, naye inakuja Dodoma. Ni eneo ambalo pia sisi tunalidhibiti usafiri wa reli. Lakini pia tunahakikisha mizigo hii inayokuja hapa inabebwa kwa salama na kwenda kwa salama. Magari yote yanayobeba mizigo tunaipa leseni sisi. Kwa hiyo wadau wetu wanapoleta mizigo yao ili watu wayaone, bidhaa zao, mazao yao, tunakuwa tunarahisisha usafiri huo wa magari haya ya mizigo kuja hapa na baadaye pia yaondoke kwa usalama.
Mtazamaji, bado tupo na CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, na hapa anaelezea kwa kina kuhusiana na zile huduma mahususi ambazo LATRA inazitoa katika maonesho haya.
Sasa nikizungumzia huduma zetu kwa ufupi hapa, elimu, tutatoa elimu katika usafiri ambao tunaudhibiti. Waje wanafunzi, waje walimu, walimu waje wapate elimu zaidi masuala yetu ya usafiri, wanafunzi wayajue, na watakuja kuwa baadaye ndo viongozi katika hizi taasisi, na wote ni watumiaji wa huduma zetu. Kwa kweli hawa wanapokuja hapa watakuja kujua mfumo wetu, kwa mfano wa kufuatilia mabasi. Sasa hivi stendi tunasema iko kiganjani. Tuna LATRA app, utaitumia, utaangalia namba za simu, utaangalia namba zetu za simu ziko bure pale, unapiga namba za bure 0811 0019 na 0811 0020. Ukienda kwenye PIS, yani Passenger Information System, yani taarifa kwa abiria. Kwa mfano unataka kujua basi linalokuja hapa, utaandika stendi ya Dodoma, utaangalia mabasi yote yanayofika Dodoma. Lakini ukitaka basi maalumu pia utaweka namba hilo basi maalum.
ama ndugu yako anakuja nalo, au mwenyewe ndio uko kwenye gari hilo. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kutumia kuitizama popote duniani na sio hapa Tanzania, kwa sababu iko kwenye mtandao. Utaangalia hilo basi linakwenda kwa mwendo kasi gani na taarifa zake 10 za mwisho, na taarifa ya mwanzo kabisa itakuwa inakupa mahali ilipo hilo gari, na kama limesimama utaona kilomita zinaonyesha 00, hapo unajua limesimama. Na pale pia unaweza ukabonyeza ikakupa na ramani, ikakuonyesha kwenye ramani sasa hilo gari, ile Google Map tunaita, ikakuonyesha iko wapi. Kwa hiyo hii PIS ni mfumo mmoja mzuri, kwa sababu kupitia ile simu tu na ile app ya LATRA utapata taarifa nyingi tu zinazohusu huduma zetu, labda toka Dodoma kwenda Dar es Salaam, Dodoma kwenda Mwanza. Utaangalia daraja la basi kama ni daraja la kawaida au daraja la kati. Utaangalia nauli yake na umbali wa safari yako ni na mabasi yanayokwenda ni saa ngapi yanaenda. Pia unaweza kupata kujua kama gari lina leseni, kwa sababu pia huku njiani utakutana na ukaguzi. Utaangalia basi letu kama lina leseni, kama halina leseni unasema hili gari nisilipande, nisiende na hili gari, maana yake linaweza ikakamatwa kwa sababu halina leseni, tukacheleweshwa. Kwa hiyo unajipangia tu safari yako, na unaweza kujua hili gari linaondoka usiku au saa ngapi. Kwa hiyo tumewarahisishia Watanzania, mtu anaweza kuja hapa akasafiri jioni akaondoka kesho yake tena anakokwenda. Safari ziko kama hivyo.
Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya.
Mtazamaji, moja ya elimu ambayo imetolewa katika banda la LATRA iliyopo hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma ni pamoja na jinsi LATRA inavyopanga nauli za usafiri wa umma kwa kushirikiana na wadau, pamoja na masuala mbalimbali yanayozingatiwa wakati wa upangaji wa nauli hizi. Nami nikupeleke moja kwa moja kwa Bwana Abdallah Mwagama, yeye ni mkurugenzi wa udhibiti uchumi kutoka LATRA, akifafanua kwa kina kuhusiana na jambo hili.
Moja ya majukumu ya kurugenzi yangu ni kupanga nauli. Nauli ni nyenzo muhimu sana katika kudhibiti ushindani katika huduma tunazodhibiti, na ushindani ndio kigezo cha msingi sana katika usimamizi wa udhibiti wa huduma tunazozidhibiti, kwa maana ya kwamba ni kwa ajili ya kuboresha huduma ili wananchi wasafiri waweze kupata huduma zenye chaguzi mbalimbali. Eneo hili la kupanga nauli ni eneo shirikishi, linaongozwa na sheria kifungu cha 5 C ambacho kinazingatia zaidi gharama za uendeshaji, lakini pia kuna kifungu cha 19 na kifungu 21 cha sheria ambacho nacho kinaelekeza nani ambaye anapitisha zile nauli zinazopangwa na kwa utaratibu gani. Pia kuna kanuni ya maalumu ambayo ni imepitishwa na waziri ya mwaka 2020, ni inaitwa kanuni ya tozo ya LATRA, nayo pia inaongoza mchakato huu mzima wa maandalizi ya nauli. Na katika kufanya hivyo tunazingatia maoni ya wadau. Kama nilivyosema, kifungu cha 19 kinaelekeza lazima kabla mchakato haujaenda mbele, lazima mchakato huu uonyeshe kwamba umeshirikisha wadau, kwa maana ya kwamba yule anayeomba nauli zake aidha zirejewe upya au zipitishwe kwa mara ya kwanza, ataleta maombi yake LATRA. Yakifika LATRA, tutaitisha kikao cha wadau kuyajadili, kupata maoni. Wananchi watasema kwamba nauli zile wanazionaje, wazingatie nini, wanatarajia nini kwenye huduma hiyo. Lakini baada ya unafanyika mikutano kadhaa, lakini baada ya hapo kunakuwa pia na mchakato wa kupokea maoni yale kwa maandishi baadaye, nayo yanazingatiwa pia katika kuchambua zile taarifa. Sasa mtoa huduma anapoomba kupangiwa nauli, analeta vielelezo vinavyoonyesha mchakato mzima wa uendeshaji utakwendaje, manake business plan itakwendaje, atapata faida kivipi, kama amekopa, kama gharama mbalimbali za wafanyakazi, za nishati na kadhalika. Lakini kwa hiyo anazileta kwetu sisi, tunazikaa chini, tunazifanyia uchambuzi, tunapata mahesabu, kwa maana ya kwamba ule mzigo wote wa uendeshaji wa gharama ndio ambao unakuwa ni msingi wa abiria kulipa ile nauli.
Mtazamaji, bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA inalo jukumu kubwa kabisa la kutangaza nauli hizi zinazotolewa na LATRA kwa watumiaji wa huduma za usafiri ardhini nchini, kama ambavyo inavyoelezewa na Bwana Abdallah Mwagama kutoka LATRA.
Kama nilivyosema kwamba sheria Vifungu vya sheria namba 19 na 20 vinaelekeza kwamba bodi ya wakurugenzi wa LATRA ndiyo mamlaka ya mwisho ya kuidhinisha nauli zile. Kwa maana hiyo, uchambuzi huu wa kihesabu pamoja na maoni ya wadau, manake wananchi na wasafiri na wadau wengine mbalimbali, yanawasilishwa bodi. Basi bodi inapitia ikiridhika kwamba yanakidhi vigezo vyote vya kulinda uchumi, vya kumlinda mtoa huduma asipate hasara akafilisika, lakini pia wananchi, je, inalipika kwa wananchi, na je, inazingatia kwamba haitaua huduma zingine au itaongeza wigo wa huduma. Vyote hivyo wakizingatia, basi wanaidhinisha. Kama mtakumbuka tarehe 14 mwezi Juni, bodi ya wakurugenzi ilipitisha ile inaitwa amri ya bodi ya nauli za hii treni ya kisasa tunaita treni ya SGR. Ilipitisha tarehe hiyo baada ya mchakato mrefu, ilizingatia vile vyote, ilizingatia kwamba huduma itaweza kulipika, lakini kwamba uendeshaji hautakwama na pia huduma zingine pia hazitatetereka. Nauli zile zimekuja maalum, zilipitishwa tarehe 14 Juni mwaka 2024 na huduma zikaanza tarehe hiyo hiyo. Msingi wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunatanua wigo wa huduma, wananchi wapate fursa mbalimbali. Tunayo maelekezo kutokana na sheria, kifungu cha 6 cha sheria, kifungu kidogo E kinaelekeza pia kuwalinda abiria wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama LATRA, la msingi kabisa ni kuidhinisha nauli zile ambazo zitahakikisha wananchi wote wanapata fursa ya kuenjoy huduma hizo ambazo serikali imewekeza kwa ajili ya raia wake.
Mtazamaji, CPA Habibu Juma Suluo hapa anatoa shukrani zake za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, pamoja na uongozi mzima wa wizara hii ya uchukuzi. Vile vile anatoa shukrani zake za dhati kabisa kwa wadau mbalimbali ambao wamejitokeza katika banda hili la LATRA hapa jijini Dodoma.
Kwanza nianze kwa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mazingira mazuri ambayo ametuwekea katika nchi yetu. Sasa hivi angalia ziara zake kila mahali anapokwenda, kila Mtanzania ana furaha, ana amani moyoni mwake. Fursa zinakuwa kila siku, zinatokeza kila siku. Na sisi hapa udhibiti wetu ni usafiri huu wa umma, lakini watoaji wa huduma hizi kwa kweli wengi ni sekta binafsi. Wanafurahia na huduma hizi ambazo wanatoa. Na mazingira ambayo mheshimiwa ameweka Dr. Samia Suluhu Hassan ni mazuri. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana. Lakini zaidi pia nimshukuru Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, waziri wa uchukuzi, kwa usimamizi wake mzuri wa sekta ya uchukuzi na uongozi wake mahiri, pamoja na naibu waziri Mheshimiwa David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi. Lakini zaidi pia nimshukuru Profesa Godius Kahyarara, katibu mkuu wa uchukuzi, na msaidizi wake naibu katibu mkuu Dr. Ali Possi, pamoja na management ya wizara wanatuongoza vizuri vema kabisa. Na sisi mafanikio yetu katika taasisi yetu yanatokana na uongozi wa hawa viongozi wetu. Tunawashukuru pia wadau wetu wote, lakini niwashukuru pia bodi yetu ya wakurugenzi ya LATRA ikiongozwa na Profesa Ahmed Mohamed Ame na wajumbe wote wa bodi kwa namna wanavyoiongoza management. Na mimi binafsi niwashukuru management yangu, lakini na wafanyakazi wote kwa ushirikiano. Mafanikio yetu haya yanaonekana katika jamii ni kwa namna ambavyo tunashirikiana.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA.
Kwa jina naitwa Dr. Ladislaus Chang'a, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumepata fursa ya kuja hapa Nanenane na tumepata fursa ya kupata mazungumzo ya kina na maelezo mazuri kuhusiana na jitihada nyingi ambazo zinafanyika katika kuongeza ufanisi na tija katika masuala ya usafiri kwa ujumla wake, na hasa uratibu wa usafiri ili kuhakikisha kwamba watu wetu wanabaki salama, lakini pia usafiri unakuwa na tija na ufanisi zaidi. Nitoe pongezi kubwa sana kwa ubunifu ambao umeendelea kufanyika LATRA, na hususa ni kwa kubuni mfumo wa ufuatiliaji wa magari au tunasema vehicle tracking system, Lakini pia na mfumo ambao unamwezesha abiria kupata taarifa mahususi kwa ajili ya kupanga safari na kusafiri, Passenger Information System. Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa ambao kwa kweli unahitaji kupongezwa, na niwashukuru sana, nimpongeze mkurugenzi pamoja na wataalamu wote ambao wamefanya kazi hii ambayo imefanyika na wazalendo wa kwetu hapa Tanzania.
Mtazamaji, CPA Habibu Juma Suluo hapa anawasihi madereva wote wa vyombo vya moto kibiashara ambao bado hawajasajiliwa na kuthibitishwa na mamlaka kuweza kufanya hivyo. Na vile vile CPA Suluo hapa anawataka madereva wote ambao wameshathibitishwa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kutumia kitufe cha utambuzi wa dereva, yani iButton, wakati wote wa safari zao.
Tunaendelea kuboresha usafiri huu. Tumesha thibitisha madereva wengi tu, na ndio maana tuliruhusu safari za usiku kwa kutumia madereva waliothibitishwa. Dereva ambaye hajathibitishwa haruhusiwi kuendesha gari usiku. Sasa mmiliki ukimpa dereva gari na dereva huyu hajathibitishwa, tukikuta usiku tukifanya ukaguzi wetu tutapiga faini kwako na dereva naye atakuwa na faini. Alafu pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi tunasitisha leseni yake kwa uchache kuanzia miezi 3 mpaka 6. Na akiendelea tutakuja kufunga kabisa hiyo leseni. Sasa tunawaombeni tusiende kwenye matatizo hayo. Madereva wote ambao wanaendesha magari usiku na sasa hivi pia na mchana, hakikisha muda wote unatumia kitufe chako cha utambuzi, ile identification button, I button. Tukikukuta hutumii kitufe hicho mchana wala usiku, tutakupiga faini na tunaweza tukakufutia leseni. Maana yake nini? Kuna watu wanaendesha gari usiku alafu mchana hawaendeshi gari, wanapiga trip ya kwenda wanapiga kurudi, hawapumziki. Kwa hiyo kuna ajali tumeweza kuona zinatokea kwa dereva ambaye hajapumzika. Usiku katumia kitufe, mchana hajatumia. Kwa hiyo hatumuoni. Sasa tunasisitiza na tunasema mchana usiku saa 24 dereva mwenye kitufe anakitumia muda wote. Ukiwa ni dereva mwenye kitufe tukakuta hukitumii, utakuwa umetenda kosa, adhabu itakuwa juu yako. Kwa hiyo tunasisitiza vijana wote nchi nzima, tunawaelekeza pia ukaguzi wa vitufe uendelee. Basi linaloendeshwa na dereva ambaye hana kitufe linapigwa faini. Nchi nzima, mikoa yetu yote 26 kuna vituo vya kufanya mtihani. Hakuna tena kisingizio kwamba hakuna vituo vya mtihani. Nenda akafanya mtihani, uthibitishwe, utumie kitufe, uendeshe gari kama ni usiku na mchana. Mabasi yote ambayo yatakuwa yanaendeshwa bila kuwa na dereva mwenye kitufe usiku na hatumuoni kwenye mfumo wetu, tutayafungia.
Mtazamaji, bado tupo na CPA Habibu Juma Suluo na hapa anatoa wito kwa wadau wa sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini, hususan kuhusiana na vile vitendo ambavyo vinafanyika ndani ya mabasi lakini si vya kiungwana, ikiwemo kitendo cha mwendo kasi hatarishi pamoja na urushwaji wa maudhui katika vyombo hivi vya moto kibiashara ambavyo ni kinyume na maadili ya Kitanzania.
Lakini pia kuna watu wengine huwa wanalalamika kwamba kuna watu wanafanya biashara ndani ya basi, kuna watu wanafanya mahubiri. Kweli Watanzania tusisubiri LATRA ndo aje amshushe huyo mtu anayefanya biashara kwenye basi. Sheria tu inasema wazi kabisa hairuhusiwi kufanya biashara kwenye mabasi, hairuhusiwi kufanya mahubiri kwenye mabasi. Msipige miziki mizito kwenye mabasi, inaleta adha kwa watu wengine. Kwa nini tusiweke mziki mdogo au sauti ndogo? Na tunakwenda sasa kutengeneza maudhui ambayo tutakubaliana na wenzetu wa wizara inayohusika na bodi ya filamu Tanzania. Sio tu tunapiga miziki ya ovyo ovyo. Kuna miziki mingine ukiona kwenye mabasi au sinema huwezi ukaangalia ukiwa hata na mwanao au hata na mke wako au hata wewe mwenyewe, huwezi, unaangalia chini. Kwa hiyo tujitahidi tusiweke maudhui ambayo sio mazuri kwenye mabasi yetu. Watu wanahitaji kupumzika, wanahitaji utulivu kwenye safari, tuondolee makelele. Kwa hiyo ni wasihi sana Watanzania na abiria, wamiliki wetu wa mabasi ambayo wanatoa huduma hizi, tunawapongeza pia kwa juhudi hizo wanazofanya. Huduma zao ni nzuri kila siku, lakini tusiende kwenye kufuatana fuatana sana, kila mtu tu ajiongeze. Lakini Watanzania pia tusimame, tukemee yale maovu ambayo tunaona yanafanyika kwenye mabasi. Watu wakikosea tuwaambie acha hiki kitu, sio mpaka aje LATRA apige adhabu. Adhabu ni kuzuia jambo lisitokee, lakini sisi tuwaelekeze vijana wetu hawa wamiliki, tuwape taarifa, tuboreshe huduma. Kwa hiyo tunasema pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na kwa nukta hii kipindi hiki cha usafiri na maendeleo ndio kinatia nanga hapa jijini Dodoma. Lakini mtazamaji, kwa mwananchi ambaye yupo jijini Dodoma pamoja na viunga vyake, anakaribishwa katika banda letu la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA katika maonesho haya ya kilimo kimataifa Nanenane yanayoendelea hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Nzuguni. Kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Mtazamaji, kama bado haujatufuatilia katika mitandao ya kijamii ya mamlaka wala hujachelewa, waweza kufanya hivyo sasa katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo inavyoonekana katika runinga yako. Vile vile mtazamaji, nakusihi utufuatilie katika tovuti yetu inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Vile vile kama una swali, una pongezi, una maoni na una jambo lolote ile ambalo litaleta tija kwa mamlaka yako ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, usisite kutupigia kwa namba yetu ya simu inayopatikana kwa namba za 0800 1100 19 ama 0800 1100 20. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati mwema usio na bugdha. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Pamoja kwa usafiri bora. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee.